The funny thing ni kwamba wasichana wengi wamekuwa wakiogopa sana au wakiwa na hofu kubwa ya kuwapoteza wanaume wao. Yaani unakuwa na hofu ya kumpoteza mtu ambaye hata saa ingine sio mume wako, lakini una hofu ya kumpoteza, na anakutesa, anakunyanyasa, anakufanyia vituko, lakini una hofu ya kumpoteza. And huyo mwanaume hana hata hofu ya kukupoteza wewe. That's the funny part. Yaani uko hapo wewe una hofu kubwa ya kupoteza mtu ambaye yeye mwenyewe hata hofi kukupoteza. He's very comfortable enjoying his own life. He don't even care about you. He doesn't care. Yaani wala hana pressure. Yaani wewe utake kuondoka, ondoka. Utake kususa, susa. Amekukosea, anasubiri umuombe samahani. Yaani wewe ndio utaomba samahani na kakosea yeye. Na kama hutaomba samahani anakula buyu. Na yeye ndio mwanaume and ajali. He doesn't care. Yaani yeye anakuona hapo. Msichana 2026, usije ukakubali kufanya makosa ya kuwa na mwanaume ambaye hana hofu ya kukupoteza. Mwanaume yote ambaye hana hofu ya kukupoteza, huyo mwanaume hakupendi. Narudia tena, vile mwanaume anavyokufanyia ndivyo anavyojisikia kuhusu wewe. Kwa hiyo usije ukawa unakaa wewe msichana unateseka, unahangaika, unahangaika. Mwanaume wako vile anavyokufanyia, kiona anakuja na flowers, anakuja na chocolates, anakupetipeti, hivyo ndivyo anavyojisikia kuhusu wewe. Ukiona anakuignore, anakupiga, anakupa ahadi za uongo, ndivyo anavyojisikia kuhusu wewe, nothing else. Yaani wanaume hawanaga kona kona. Kama anapenda utaona anapenda. Vile anavyokufanyia ndivyo anavyojisikia kuhusu wewe. Nothing else, baby girl. Yeah.